Majuma mawili yaliyopita, na tumekuwa tukijifunza kuhusu roho zinazolishambulia kanisa, roho zinazolishambulia kanisa, na ni wakati mwingine tena tunaenda kuendelea na somo hili ili tuijue kweli, maana Biblia inasema tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Kumbuka, kujifunza kuhusu roho hizi zinazolishambulia kanisa kuna tuasa na kutuongoza na kutuelekeza jinsi ya kujilinda dhidi ya hizi roho, lakini pia jinsi ya kuwaombea wengine na kuliombea kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tuko katika roho ya nne inayolishambulia kanisa, na hii roho inaitwa roho ya Absalom. Roho ya Absalom. Kumbuka tulijifunza roho ya Yezebeli hapo mwanzoni, na tukaona jinsi hii roho inavyoliangusha na kuliandama kanisa la Kristo. Roho hii ni ya uzinzi na uasherati, roho ya Yezebeli. Lakini tukaja tukaona roho ya Yuda Iskarioti. Hii ni roho ambayo inaharibu kanisa kwa usaliti, roho ya usaliti. Na tulipokuwa tunaendelea kukamilisha na kuendelea mbele, tukaona pia roho nyingine ambayo ni roho ya Gehazi. Roho ya Gehazi tukaona ni roho ile ya tamaa, tamaa ambayo Biblia inasema kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamaa ya mali au ya fedha tukaiona. Leo tunaona roho ya nne, roho ya Absalom. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho hii ni roho ya kisasi na tamaa, ni roho ya kisasi. Kisasi, kulipiza kisasi na tamaa. Tunaona huyu ya Absalom alikuwa ni mwana wa mfalme Daudi, ambaye Daudi aliongoza taifa la Israeli, lakini huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Absalom aliona ndugu yake, kaka yake Amnoni ametenda tendo baya, akamuua. Na alipomuua, kwa sababu yule mfalme Daudi baba yao alikuwa hataki auawe, basi huyu kijana akatafuta kisasi katika Israeli kwa hila. Nataka tuone Absalom alipanga vita dhidi ya Daudi baba yake, na alipojiona kama aliyekubaliwa na watu wengi, alipanga kumpindua baba yake. Nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 15, na tusome kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu wa 6, ili tuwe na msingi wa kumwelewa huyu kijana. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu wa 6. Ikawa baada ya hayo Absalom akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Mstari wa pili. Tena Absalom huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalom humuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalom humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena mstari wa 4, tena Absalom husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au daawa aje kwangu nimpatie haki yake. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hadi mstari wa 4 hapo, tuone mstari wa 6 ili nieleze kidogo. Hivyo ndivyo Absalom alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu, na hivyo Absalom akawadanganya watu wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Tunaona huyu kijana ambaye ni mwana wa mfalme, Alivyoanza kunyemelea kushindana na mfalme Daudi baba yake. Hapa akaanza kuwatenga watu na kuhakikisha anazungumza na wale wanaoelekea kwa mfalme na kuwaonyesha alivyo mwema kuliko mfalme baba yake kwa hila. Akaanza kuwadanganya watu wa Mungu kwa sababu alikuwa na kisasi na tamaa ya mamlaka. Bwana atusaidie.
Amen.
La katika Samueli wa pili hiyo sura hiyo ya 15 tuangalie mstari wa 10 hadi wa 14, alafu tuone mstari wa 10. Inasema, lakini Absalom akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta ndipo mtakaposema Absalom anamiliki huko Hebron. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalom, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Absalom naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalom wakazidi kuwa wengi. Mstari wa 13, mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalom. Basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalom. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mfalme akafika mahali, pamoja na kwamba alikuwa na mandate ya Mungu, akafika mahali akaogopa kuuawa na mwanaye. Na kumbuka, hata baada ya Absalom kumuua ndugu yake Amnoni, Mfalme Daudi alimsamehe. Bwana atusaidie. Pamoja na kwamba alikuwa amemwaza asimuue, asidhubutu kumuua, alimsamehe.
Amen.
Lakini huyu akaendelea na kisasi na tamaa ya mamlaka na madaraka. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Tuangalie tena katika Samueli wa pili sura ya 17 mstari, tuangalie mstari wa 14 peke yake, alafu tutaona mstari wa 14 unasema, naye Absalom na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwariki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli ili Bwana alete mabaya juu ya Absalom. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wowote mtu anaposhindana na mamlaka yaliyowekwa na Mungu, anapotafuta kisasi kwa watu wa Mungu kwa sababu ana tamaa ya mamlaka, Mungu huondoka juu yake na kuandaa vita dhidi yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hapa tunaona Bwana alitaka kuleta mabaya, alikuwa ameandaa alete mabaya juu ya Absalom. Kwa nini? Kwa sababu aliinuka kinyume na Daudi. Kanisa la Mungu linashambuliwa na roho hii kwa sababu watu wameanza kuwa na tamaa, wengine wanatamani kuwa na madaraka, kuwa na mamlaka, kusogea mbele pasipo kuwa wametimia katika kicho chao kwa Bwana. Na watu ambao nia yao sio tu kuongoza, lakini nia yao ni kutawanya na kuharibu kile ambacho Mungu amekusanya. Na adui anajua roho hii imeingia kama mbegu ndani ya watu walioko makanisani au wanaoenda makanisani, ili tu wavunje, wavuruge kile ambacho Mungu amekijenga. Huyu akawatenga baadhi ya makabila ya Israeli kinyume na mfalme Daudi aliyekuwa anakusanya na kuwaleta pamoja kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia Samueli wa pili 18 mstari wa 5, hapa kuna umuhimu sana kusikiliza, tusome pamoja. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 5 hadi wa 10, halafu wa 19. Nataka nisome kwa haraka. Samueli wa pili 18 5 hadi 10. Biblia inaeleza vizuri. Mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalom kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wakasikia mfalme alipoagiza maakida wote katika habari za Absalom. Bwana asifiwe. Mstari wa 5, unaona mfalme hataki yule Absalom auawe kwa ajili yake, ni mwanaye, ni damu yake, lakini Absalom anataka kuangamiza Daudi pamoja na watu wote waliokuwa upande wake, kama tulivyoona mpaka wakakimbia. Mstari wa 6 na kuendelea yasema hivyo, watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli, na vita vikatokea ndani ya msitu wa Efraimu. Watu wa Israeli wakapigwa huko mbele ya watumishi wa Daudi, kukawa na maangamizo makuu huko siku ile ya watu 20,000, kwa maana vita vilienea huko juu ya uso wote wa nchi, na siku ile huo msitu ukala watu wengi kuliko wale waliouliwa kwa upanga. Bwana asifiwe. Kuliko wale waliouliwa na upanga, msitu nao ukatafuna watu. Tunaona hapa kama unainuka kinyume na madhabahu, kinyume na watumishi, kinyume na kazi ya Mungu, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata vitu vya mazingira vinaweza vikaamrishwa na Mungu kukutafuna. Msitu ulikula watu. Oh, Bwana tusaidie sana.
Amina.
Nilisema kwamba hata kama, Bwana asifiwe, hata kama wewe ulikuwa karibu sana na mtumishi wa Mungu, lakini ukanyosha kidole kuliharibu kanisa, oh, Mungu ana uchungu sana na hilo.
Amen.
Kile Mungu anafanya, hata hewa inaweza ikaja ikakubinua. Kila kitu katika anga kinaweza kikakuangamiza. Bwana asifiwe.
Amina.
Msitu ukaanza kuwatafuna watu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msitu ukawala wengi kuliko wale walioliwa kwa upanga. Na kwa bahati Absalom akakutana na watumishi wa Daudi. Naye Absalom alikuwa amepanda nyumbu wake. Yule nyumbu akapita chini ya matawi manene ya mwaloni mkubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaloni huo. Akanyakuliwa juu kati ya mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele. Haleluya, Bwana atusaidie.
Amina.
Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu akasema, tazama, mimi nalimuona Absalom ametundikwa katika mwaloni. Haleluya. Mstari wa 19. Tusome mstari wa mwisho hapo, mstari wa 19. Nasema, basi Ahimaasi mwana wa Sadoki akasema, niende mbio sasa nikampelekee mfalme habari jinsi Bwana alivyomlipiza kisasi juu ya adui zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona msitu ukamla mpaka Absalom ambaye alikuwa kiongozi wa kundi hili lililoliwa na msitu na upanga. Haleluya.
Amina.
Na yeye akakwama juu ya mti. Biblia inasema alipokuwa anaenda, yuko juu ya nyumbu pamoja na watu wote kuambiwa wasimguse na baba yake Daudi, yeye akakwama kwenye mti, akaning'inizwa, akanyongwa, akafa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Warumi, naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Warumi. Biblia inasema kisasi mwachie Bwana. Kisasi, tunaona Bwana akalipiza kisasi. Warumi sura ya 12, lakini mstari wa 19, sura ya 12 mstari wa 19, Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Mstari wa 19 sura ile ya 12, Biblia inasema, neno linasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya.
Amina.
Kisasi ni kwa Bwana. Bwana akamlipizia kisasi mfalme Daudi kwa kumtundika Absalom juu ya mti na kuhitimisha Na kuangamiza hii roho ya usaliti ambayo pia ni roho ya tamaa ya mamlaka. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tunaona kwenye makanisa watumishi vijana au wazee wa kanisa, wakati mwingine wanapoona wamepata kibali kwa washirika wawili watatu, wanaacha kuheshimu baba yao wa kiroho, wanajiangamiza. Bwana tusaidie.
Amen.
Wanaingia kwenye kushindana na mamlaka yaliyowekwa na Mungu kwa kuwa wamepata kibali kwa watu wawili au watatu, au wameweza kuongea na watu wawili au watatu ambao wamewakuta kanisani au wao wamewakuta. Hii ni roho ambayo shetani anaiweka katika kanisa ili aweze kuharibu mwili wa Kristo na hatimaye afanikiwe kudunisha kile ambacho Mungu ameweka. Bwana atusaidie. Huu ni wakati wa kuitambua hii roho. Biblia inasema tusikose kuzijua hila za Ibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikose kuzijua hila za shetani, lakini tunaambiwa pia tuzipime kila roho. Haleluya.
Amina.
Tuzipime kila roho. Ni muhimu kuwa na discerning spirit, kuwa na roho anayepima roho zingine za watu. Haleluya.
Amina. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tunaona katika Zaburi ya 3:1 Daudi alimkimbia huyu Absalom. Zaburi inasema vizuri, inaeleza Daudi ananena jinsi alivyomkimbia huyu. Unajua, ni vizuri kuelewa kabisa kwamba kisasi ni cha Bwana. Zaburi ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, Zaburi ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Anasema ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Huyu ni Daudi anazungumza wakati ambapo ameinukiwa na mwanaye Absalom. Kitu cha muhimu sana kutazama ni kutambua hizi roho zinazoiandama kanisa la Kristo. Kumbuka hizi roho zinaishambulia kanisa kwa sababu kanisa ni la Kristo. Biblia inasema Yesu ndio kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kila kitu ambacho ni chema, ni cha kimungu, kilichoko katikati yetu kinashambuliwa ili sisi tukose kuelewa, tukose dira na tulalamike. Lakini cha msingi ni kuzipinga hizi roho. Kumbuka hizi roho zinazolishambulia kanisa ni roho zinazotoka moja kwa moja kwa shetani. Na niseme maneno machache, ingawa tutaendelea na hii ili somo. Niseme kwamba kitu cha kwanza cha kuweza kutambua hizi roho, cha kwanza ni kwamba hizi roho hazina kibali kwa Mungu. Watu wenye roho hizi hawana kibali kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana yake kuna vitu wanaweza akajitahidi kufanya hata kanisani, kutoa hata sadaka na zaka na dhabihu, lakini hawabarikiwi, hawabadiliki, hawainuliwi. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia hizi roho zinafanya watu kuonekana duni hata muonekano wa nje, maana ndani kumekwanguliwa, hana chochote. Ni roho ambazo zinafanya mtu akae mawenge mawenge, mtu asiyetulia, mtu ambaye hapendezi hata kwa watu, kwa kuwa hana kibali kwa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mengine tutaendelea kujua juu ya hizi roho zinazolishambulia kanisa. Kwa hivyo leo tumejifunza kuhusu roho ya Absalom mwana wa Daudi aliyekuwa na kisasi na tamaa ili aweze kuangusha kanisa, manake kuangusha ufalme wa Daudi baba yake. Hii ni roho moja ya roho zinazolishambulia kanisa. Kwa hivyo naomba tusimame kwa miguu yetu tuombe.